Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe anasema baada ya kumtangaza nyota wao mpya Peter Shalulile, moja ya timu walizokuwa wanawasiliana nazo kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kwenye kilele cha Wiki ya Mwananchi imeingia mitini. Kamwe pia ametaja viingilio kwenye tamasha hilo akisema kwamba mzunguko thamani yake ni shilingi 20,000. Kumbuka hii ni kuelekea katika tamasha lao kubwa la Wiki ya Mwananchi ambalo litafanyika Agosti 9. Huyo hapa Ali Shaban Kamwe.
Baada ya kumtambulisha Peter Shalulile, email zetu hazijibiwi tena. Sijui shida ni nini, ni mtandao au ni hofu imeingia, lakini kuna timu moja tulikuwa tumeshaialika vizuri tu tucheze nayo kwenye Wiki ya Wananchi hapa, lakini jana kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi tunavyokwenda mitamboni, email zetu hazijibiwi. Kwa hiyo tumeshindwa kujua ni mambo ya mtandao au ndiyo tena balaa la Peter Shalulile limeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia wengine wenye ujasiri ambao tumebaki nao kwenye mazungumzo, na within siku 3-4 hapa baada tu ya mkutano mkuu pale afike kesho yake, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwatangazia timu ambayo itakuja kucheza na sisi kwenye Wiki ya Wananchi. Nimalize hapa kwenye tukio la Wiki ya Wananchi kwa kuwaambia wanachama na mashabiki wetu viingilio ambavyo tutakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kushiriki kuja kutazama tamasha hili kubwa la kimpira barani Afrika. Tamasha la Yanga kwa mwaka huu limeongezwa wanasema thamani na aina ya sajili ambazo zimefanyika. Thamani kubwa ambayo imeongezwa kwenye tamasha hili msimu huu ni aina ya players ambao tutakwenda kuwashuhudia uwanja wa Uhuru kwa mara ya kwanza.
Pia Kamwe ameweza kuzungumza na kusema kwamba watakuwa na msafara wa magari 200. Hii ni kuelekea kule Katoro ambapo wanaenda rasmi katika ile wiki ya kilele cha Mwananchi
ambao umeitwa jina la Biteko Stadium. Uwanja huu upo wilaya ya Bukombe katika mji wa Ushirombo, Geita. Kuna stadium mpya imejengwa pale na Mheshimiwa Doto ametualika klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye sherehe hizo za kuuzindua uwanja. Kwa hiyo saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege kinaelekea chenyewe wapi? Ushirombo Geita, kwenye Biteko Stadium kwenda kushiriki kwenye sherehe za kuzindua pale.